Nafikiria. Nikishindwa kuandika nyimbo, sinamwambia HARMONIZE anaandikia hata nyimbo.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na video ambayo imesambaa huko mitandaoni, na video hii bwana inahusiana na kitu ambacho ni interview ya kitambo sana. Yaani hii interview bwana ilifanyikaga zamani mno, nadhani hata nikikwambia unaweza hata usikumbuke, ni kama mwaka 2011 12 hivi, ambapo sorry sio 12, yeah of course ni miaka hiyo, ni kitambo mno. Sasa hii interview bwana imeanza tena kusurface tena around huko internet, katika mitandao ya kijamii mbalimbali hususan Instagram. Utakutana na hii video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa anazungumza vitu ambavyo vinamhusu HARMONIZE, na kipindi ambacho Diamond anazungumza haya ni kipindi ambapo HARMONIZE bado alikuwa katika lebo ya WCB. Kwa hiyo basi Diamond mwenyewe alikuwa anajizatiti kudai kwamba yeye hatokuja kushuka, yani hatokuja kufulia. Swala la kufulia yeye halipo kwa sababu yeye mwenyewe anajitambua na anazingatia sana career yake ya mziki, na amedai kwamba iwapo hata kama akiishiwa nyimbo za kuandika, akiishiwa ujuzi wa kutunga, basi atamwambia hata HARMONIZE amwandikie nyimbo. Hiyo ni kipindi ambapo Diamond alikuwa bado yuko anamsimamia HARMONIZE, yani HARMONIZE alikuwa bado yuko WCB. Kwa hiyo watu wakadai kwamba hii klipu inamfunga Diamond kutokana na kwamba sasa hivi inaonekana kabisa wazi kwamba kwa zamani alikuwa ameplani kwamba iwapo kama ataishiwa mashairi basi moja kwa moja atamwambia HARMONIZE amwandikie nyimbo. Sasa hivi watu wanadai kwamba ameishiwa mashairi na ni kipindi kibaya ambacho HARMONIZE ameshajitoa WCB, na ndio maana sasa hivi nyimbo za Diamond watu wanasema kwamba zimekosa ubunifu au zimekosa uandishi mzuri, na sababu ni kwamba alikuwa anategemea kwamba HARMONIZE atakuwepo kumwandikia, na kwa bahati mbaya sasa hivi HARMONIZE ameshajitoa, anajitegemea. So hii clip imesambaa sana na watu wengi sana wamekuja kuiposti. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema bwana, kuna nyimbo kama 200 hivi Konde alimwachia Diamond. Umeona bwana, hiyo ni moja kati ya page wamekuja kuripoti hivyo. Kuna page nyingine hapa wamesema kwamba nikishindwa kuandika nyimbo namwambia HARMONIZE aniandikie. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz. Umeona bwana, so hii bwana imekuwa ni kama vile kauli ambayo imekuja kumfunga Diamond huku mbeleni. Watu wanadai kwamba sasa Diamond kama alikuwa anamtarajia HARMONIZE amwandikie iwapo kama ataishiwa mashairi, sasa hivi ataandikiwa na nani wakati HARMONIZE ameondoka? So hicho ndio kitu ambacho kimetokea na nataka hapo msikilize Diamond mwenyewe. Ukiwa kama mdau pia vile vile weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.